Kwanza naomba utulie.
Lisa anaumwa.
Ah, ngoja.
Baba unisaidie. Sasa Lisa wangu anaumwa yuko. Mimi sina hata shilingi 10 ya kuweza kumpeleka hospitali.
Ananijua mimi leo kama mimi nani?
Ndio, anafahamu baba.
Na wewe unafahamu hivyo? Angekuwa babake angeondoka hapa nyumbani kwangu. Angekuwa babake mimi asingenisikia. Kanibishia mimi. Tulia kwanza bwana. Eh bwana, sikiliza. Ninapoongea mimi sitaki kujibiwa.
Baba, lakini nisaidie.
Ah, nikusaidie nini? Mimi hanihusu. Mimi si babake. Kamwambia yule mzee sio babako.
Baba, nisaidie.
Wewe si ndio unakuwa na amana?
Nisaidie.
Sogea kule, sogea.
Naomba uondoke.
Sogea.
Baba, nisaidie, nisaidie.
Usiniguse.
Kaka,
Ah, we, sogea, sogea kule.
Lisa anaumwa jamani, Lisa anaumwa, Lisa wangu
We, sogea kule.
Naomba uondoke.
jamani. Naomba nisaidie baba, Lisa anaumwa.
Usiniguse na sitaki kukuona. Hutaki kutoka nyumbani kwangu?
Sogea kule.
Nikishasimama hapa itakuwa vitu vingine. Naomba uondoke. Sio babake na sina mtoto. Kafa na ale nyama. Kula nyama. Usijali mdogo wangu, utakuwa sawa tu. Sikia. Zile umekunywa eh? Nani?
Nani nani? Si utoke nje ujue nani? Yaani nani unaulizia ndani? Fabregas. Sasa unaposimama hivyo nani anaonekana mwenye nyumba? Hebu kaa chini hapo. Sikuelewi. Eh? Mbona sikuelewi kuhusu kodi yangu? Mwezi uliopita umeniambia mwezi unaokuja. Mwezi unaokuja nimekuja umeniambia mwezi wa kesho. Mwezi wa kesho ndio huu umekuja sasa. Kodi yangu mpaka leo vipi? Mbona sikuelewi?
Unajua kwanza hali yangu haiko vizuri sasa hivi. Na nitakupatia basi, nipe hata wiki mbili naweza.
Sasa swala la hali yako sio nzuri, mimi alinihusu. Hivi unajua hii nyumba mimi nimepata hata vipi? Unajua nimelisi vipi? Unajua wazazi wangu wamekufa kufa vipi? Labda nimeua mwenyewe kwa ajili ya hii nyumba. Eh? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki matatizo, sawa eh? Sitaki matatizo. Nimefuata kodi yangu.
Lakini kwanza tunajua mdogo wangu anaumwa na pesa zote nimetumia kwenye matibabu yake.
Sasa swala la mdogo wako kuumwa mimi alinihusu. Baki mimi unanipeleka peleka tu. Huo unene wako usione kama mimi nauogopa, sawa? Kati tu nikutia kwenye chai unanywa mara moja, sawa? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nakupa siku hizi. Siku hizi rudi ndani.
Tatu.
Nimekwambia rudi ndani.
Aisha!
Be.
Aisha!
Abe baba.
Naona ulikuwa mbali sana, kila nikuita usikii.
Nilikuwa na kazi.
Ni kweli eh? Hebu kaniletee maji. Eh mama eh? Ah! Haya maji mbona ya moto sana vipi?
Baba ulikatika.
Ah.
Baba.
Usharudi tena.
Ah, karibu Lisa. Ah, maskini.
Dada.
Kama
Lisa.
Baba.
karibu sana, karibu.
Nimewamisi jamani.
Karibu. Haya.
Karibu. Siamini ni kama nimefika nyumbani.
Baba show.
Aisha, hebu nenda kae.
Eh? Haya, karibu Lisa. Asante.
Baba.
Naam, karibuni sana.
Ah, shikamoo baba.
Karibuni sana.
Asante.
Ah, jamani.
Shikamoo baba.
Marahaba Lisa.
Mzima.
Jamani.
Unazeeka.
Umri umepita.
Ah.
Umri umepita.
Nawachia wanangu tena.
Steve wanilisi mimi.
Tumerudi tena.
Hapa salama. Steve, vipi masomo?
Naam. Masomo yameenda vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu. Tumefanya vizuri. Tumepigana kiukweli. Tumesoma vizuri, tumeweza kumaliza.
Nashukuru sana. Mmenenepa.
Huyu sio mimi.
Hali ya hewa, hali ya hewa.
Ndio Lisa. Nipe habari za masomo.
Tunamshukuru Mungu baba, yani habari za masomo ni nzuri kabisa. Yani sana tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Mmefanya vizuri. Nashukuru sana. Naona mmenenepeana.
Huyu hapa baba, sio mimi. Huyu anakula, huyu anakula sana.
Manake huyu ni ndugu yako. Ni kaka yako kabisa. Ha? Marehemu baba yake huyu na mimi ilikuwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ukimuona huyu ni ndugu yako. Kuna usia baadaye nataka niwaambie. Tuliongea mimi na marehemu ndugu yangu. Lakini msio na wasiwasi, ya kawaida tu. Naona mmenyamaza kinywa na wasiwasi eh?
Hamna.
Lisa, umependeza mwanangu eh?
Baba. Asante, mimi si mzuri kama marehemu mke wako.
Data kwanza kama mimi nimekuja.
Hatari sasa hivi kidali.
Ngoja kwanza.
Soda imekubali.
Umeona mwanangu, cheki ngozi mwanangu vinawili.
Baba usiniambie.
Rangi sio kawaida.
Naona hatari. Kule sio mchezo jinsi zao.
Nadhani kama huko ugali na maharage.
Na usio.
Hamna issue vipi sasa hivi?
Ya.
Lete mpya kwanza za hapa mjini, kuna mpya gani kwanza hapa mjini?
Hamna bwana. Michongo ndo ile ile, hamna issue yoyote yani bata kuzile zile sehemu viwanja. Sema kuna kiwanja vipi yani na house nini, sehemu kibao yani za kuenjoy sasa hivi.
Hatari yongo.
Wewe unasema nini tena sasa hivi? Sema ndo usharudi sana Steve tena karudi, mtu wa bata mwenyewe.
Usiniambie mwana.
Chafua atakoma, lazima chafua tena Steve karudi.
Haya.
Lazima tukichafue.
Au sio? Sema nini wanangu? Vitu classic unajua tena.
Wewe tena.
Nimewaletea tena wanangu, nataka niwatunuku kila mmoja, unajua
Mimi
Au sio?
tena.
nakukubali.
Mpaka unyamani.
Ngoja kwanza, subiri kwanza niwaletee. Niangalizie mara moja hapa na sasa hivi.
Bwana kweli mzazi.
Baba.
Kweli kimbele mbele mwanangu, si umeona?
Wenyewe.
Sasa vya ukali vinakuja mwanangu. Sisi tutawakaje mtaani, bebe zote watatujua sisi wakina nani mwanangu.
Unaongea vitu hivyo tena? Steve karudi.
Kukwe. Faster mwanangu, faster, faster.
Nakuja mwanangu. Nakoje?
Nakwaje ndugu?
Pita ndani mwanangu.
Haina hali sipinda hata haja kupita ndani ndugu yangu.
Sasa tutaogeleaje nje bwana kama hatuna nyumba bwana?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Maana ninavyokuambia hapa mdogo yuko hospitali na amezidiwa vibaya sana. Na mimi mfukoni sina hata shilingi 100. Nikasema ngoja nizunguke nije kwako ndugu yangu nisaidie hata shilingi 50,000 tu nimpeleke hospitali. Maana hali imenifika hapa siwezi hata sijui tena nafanya vipi.
Yaani mwanangu kweli ng'ombe wa maskini hazai. Na siku ambayo unapika kuku haji mama mkwe. Siku ukipika bamia mama mkwe anakuja ili akuone wewe maskini. Hiyo kauli mimi nakubalilia. Kwa sababu gani? Mimi jana nilikuwa na mchele, nilikuwa na hela. Mwanangu kusema kweli hapa nilivyoamka hapa sina kitu. Peche ya lolo, sina kitu. Ila cha kukifanya kuna watu fulani mimi najuana nao. Ngoja nikalinyula ini yangu nitajaribu kupiga piga simu. Wale mabwana kama hela ikiwepo watanitumia mimi, hawezi kuniangusha. Mimi na mwanangu mmoja anaitwa Oso hawezi kuniangusha. Ni kitendo tu cha kumpigia mwanangu nirushie hela katika simu mpaka nilinyula ini ikubali. Ikikubali tutakopa kopa kupitia mitandao ya kijamii. Tutakopa kopa kupitia mitandao ya kijamii, tutapata hela.
Kwa hiyo nimetoka paka. Hamna chochote.
Hapa mwanangu ametoka paka. Paka, umetoka paka. Kwa hivyo hivyo. Hali yangu kidogo sio nzuri.
Sasa wewe umetoka Yaani yuko hoi, yuko hospitali
Kwa sister yuko kazi hospitali gani? Yuko hoi hospitali gani?
hospitali hapa tu, hospitali ya wilaya hii amelazwa.
Steve,
Ndio baba.
kama nilivyosema siku ile ambayo mmefika hapa, ukishapumzika kuna usia nataka nikupe.
Sasa.
Nafikiri sasa ushapumzika kiasi cha kutosha sana.
Sana.
Eh?
Sana baba, nimeshapumzika sana.
Pole sana na safari.
Nashukuru baba. Nimeshapoa.
Steve, mimi na baba yako tulikuwa watu wa karibu sana.
Ndio. Ndio.
Hata biashara zangu alikuwa ananisaidia baba yako. Alikuwa chini yangu.
Sawa sawa.
Lakini wakati tunaishi alinipa usia.
Akaniambia mimi kama nitakufa nikitangulia mimi, kwanza nishikilie hati zangu hizi. Hati zangu, na akanihusia kwamba wewe utapomaliza masomo nikukabidhi mali za marehemu baba yako. Siwezi nikapoteza usia wa marehemu rafiki yangu. Leo natamka rasmi, nataka nikukabidhi mali za marehemu baba yako. Ushakuwa mkubwa sasa.
Nashukuru sana.
Baba yako ameacha nyumba, ameacha mashamba, ameacha gari, na hivi vitu vyote vina leseni, vina hati zake. Leo nachukua nafasi hii kukukabidhi hati za marehemu baba yako, ni hizi hapa.
Asante sana baba. Nashukuru sana.
Ila nakuomba kitu kimoja, hizi mali uzilinde, uzienzi kama za baba yako. Mali za marehemu hazina masiara, na hasa usiingie katika zoezi la ulevi. Umenielewa? Lakini hilo la kwanza. La pili, mimi na marehemu baba yako kuna kitu tumekiongea kuhusu nyinyi wakati bado wadogo wadogo, kwamba endapo wewe utakuwa mkubwa na Lisa atakuwa mkubwa, muoane.
Baba. Lisa mimi ni dadangu.
Najua sawa kabisa,
Sasa nawezaje sasa kumuoa mtu ambaye ni dadangu? Siwezi baba.
lakini sasa tulishaongea, maanake udugu wenu sio wa kukataza kuoana wewe na Lisa.
Sawa, lakini baba mimi tangia nakuwa babangu aliniambia wewe ni babangu mkubwa na Lisa namchukulia kama dadangu.
Najua nalijua. Unajua, naomba nisikilize Steve. Nalifahamu kabisa kwamba mimi ni baba yako mkubwa. Udugu unaokataza kuoana kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ule wa baba moja mama moja. Sasa wewe na Lisa sio baba moja mama moja, mnaweza kuoana.
Siwezi baba. Mimi siwezi.
Steve, Steve, Steve.
Siwezi baba.
Baba, mbona Steve hayuko sawa?
Ya kawaida tu. Ya kawaida mwanangu, wala usi.
Ya kawaida ndo awe vile.
Unajua siku mliofika siku ile kwamba mkishapumzika kuna usia nataka niwape. Sasa unajua Steve baba yake ameacha majumba, ameacha gari, nilikuwa namkabidhisha hati zake.
Kwa baba kumkabidhisha mali ndo Steve akasirike kiasi hiki.
Naomba unisikilize, hata wewe linakuhusu hili swala ambalo mimi nataka niliongelee. Kwamba tulipanga mimi na marehemu rafiki yangu Steve atapokuwa mkubwa na wewe ukiwa mkubwa muoane.
Mimi baba, mimi niolewe na Steve?
Ni wewe mwanangu, muoane. Ni usia mimi na rafiki yangu tulipanga.
Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Baba, mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye mimi sihitaji kuolewa naye. Pia mimi Steve namuona kama kakaangu.
Sikiliza Lisa, sisi ni wazazi wenu, tumepanga na kitu kikipanga. Lisa, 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 Lisa! Oh, maskini hawa watoto namna gani sasa? Huu ni usia mimi nimeachiwa na rafiki yangu. Oh, marehemu rafiki yangu, na kuomba ili swala lisimamie, utekelezwe usia. Nisaidie rafiki yangu.
Yaani uso kwa uso, yani kama basi hii site basi zilizopata ajali juzi Manyoni zile. Sasa hapa sijui nani atakayekufa hapa. Sasa ndugu yangu, nilikupa siku ngapi? Nilikupa siku hizi tatu, lakini nashangaa hii sasa wiki.
Unajua Faza, mihangaiko ilikuwa mingi.
Kwanza sikiliza, nipata taarifa yako unaingia VIP. Nyinyi vyuo vyenu nimeviweka upande wa kule, huku VIP. Kwa sababu nimefika tu uniipo ona hali ya pale. Nikajua kabisa huyu ni wewe. Kwa sababu kile kitu tofauti, mimi siko vile, kitu kinene, na hapa mnene nani ni wewe. Halafu hata utii maji mengi lakini yani utii kabisa. Na nimejaribu kila nikitia maji ngoma inazunguruka, inapanda. Nikitia maji ngoma inazunguruka, inasimama, haiendi.
Mpaka nimunywe.
Ndio hivyo Faza. Kwa hiyo mimi nimepata nusu.
Nusu tena umepata. Kalete kwanza hiyo nusu kwanza. Kisije baadaye ukaja ukaniambia ukazidiwa dada, sijui nimetumia na ile nusu. Mpaka najuta. Nyumba yangu mwenyewe inanitesa. Bai nusu robo hii. Eh?
Hiyo ndio nilopata.
Hivi ndugu yangu kitu gani unacholingia wewe? Kwa huu unene wako, hii miamila hii, mimi kama naamua napiga hii diet yangu miezi mitatu tunakuwa kama wewe ujue. Hiyo nyingine lini sasa?
Nipe kama wiki moja.
Wiki moja. Sawa. Lakini sasa sikiliza ngombe kitu kimoja. Hii mimi nimechukua kwa sababu ya kuona ugonjwa tu. Sema tena nimechukua hela na unapita kutangaza kote, oh, mwenye nyumba siku hizi hata nusu anachukua, hata nusu anachukua, sijui hata robo anachukua. Hilo swali lako wewe peke yako. Magazeti usio kama admin wa WhatsApp. Kila taarifa unaitoa wewe tu.
Sawa.
Sawa eh? Lakini vipi dada anaendelea?
Dada ya Mungu anasaidia.
Hospitali wanasemaje? Unajua bwana unasikiza sikiza mambo ya hospitali bwana, madaktari wanachosema. Unajua madaktari ukiwadharau na ugonjwa unazidi kukua eh. Mimi bwana usinione hivi bwana. Mimi hapa nilivyo moyo wangu upande huu una roho mbaya. Lakini upande huu binadamu kabisa. Lakini kwenye masuala ya nyumba upande huu ni katili, katili sana.
Sawa sawa.
Haya bwana. Ndio hivyo bwana.
Haya asante. Haya. Sawa.
VIP usiende kule.
Haya.
Haya.
Sawa.
Hivyo hivyo bwana.
Haya bwana.
Basi mimi naweza kaja takuja kumuona baadaye baadaye dada.
Haya, shukrani. Sawa.
Ana matunda alaji.
Akipata sio mbaya.
Matunda hivi mamadii madogo janja.
Sawa.
Haya inshallah. Sawa.
Haya bwana.
Haya bwana.
Sema nini mwanangu Lomi? Kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani tena hicho?
Hebu weka simu chini kwanza tuweze kuongea vizuri. Unajua kuna kitu baba Lisa kaniambia anataka nimuoe Lisa.
Steve bwana. Sengine unakuwa bwege bwege. Yaani bado wewe umekaa nje umesoma nje lakini akili zako bado ziko bongo kidada. Sasa Steve, hiyo ndio fursa pekee ya wewe kupata mali zako. Ukimoa yule Lisa sawa. Mzee anakukabidhi mali zako zote. Najua sasa huyu kamuoa binti yangu mali hazipotei. Acha nimkabidhi Steve mtoto wa kiume. Mali zangu zisipotee. Sasa hapo hapo tukishamaliza mali zako mzee tunamuulia mbali.
Unajua nini? Tatizo mimi sikupanga kuwa na Lisa, kuna mwanamke nilikuwa nishapanga kuwa naye mshikaji wangu.
Kwani sikia nikwambie, Lisa uko naye kimapenzi. Lisa yule unamuoa hata kwa wiki tu. Ushapata mali zako, ushakabidhiwa kila kitu, mzee tunamuulia mbali. Unaendelea na mwanamke wako Lisa unamtimulia mbali. Wewe unajua unamjua Steve wewe. Steve.
Basi haina noma mshikaji wangu, na ndio maana nikakushirikisha wewe uweze kunipa ushauri mzuri.
Sasa hiyo mimi ndo nakwambia mchongo kama hiyo.
Dada.
Ah, Dalisa.
Aisha, asante. Karibu tena.
Karibu.
Vipi, karibu, karibu hapa.
Nzuri, karibu.
Aisha, Fei, huyu ni kama ndugu tu. Sawa. Anaitwa Aisha. Aisha, mimi nadhani ehe.
Feysal. Nilijua tu nilivyomuona.
Ndio
Nashukuru kufahamu. Karibu.
Kama nilivyokuambia huyu ni rafiki yangu, nilisoma naye ila alinipita darasa. Hivi nilikuwa darasa la 3 vile.
La tatu
Mimi nilikuwa darasa la 3, yeye alikuwa darasa la 7. Ila alikuwa anaburuza. Sijui kwa nini.
sana, alikuwa na akili sana. Sana.
Sasa hivyo tumepotezana muda mrefu, lakini nilipoenda chuo nimerudi.
Maisha.
Kumbe wewe.
Ah, karibu bwana.
Hamna bwana. Hapa panatosha.
Unaogopa nini sasa?
Sasa yupo.
Ah, baba hayupo.
Sasa unaona unazidi kupendeza.
Hey, kawaida.
Unajua Lisa Ulai nikupenda sana, nikupenda sana kwa sababu nikuangalia Lisa nimjua mimi na sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana. Unajua tunapiga tunasoma nini. Lisa, unajua katika maisha unaambiwa usipende kujidhulumu, yani usipende kuidhulumu nafsi yako. Kama nafsi kuna kitu kinahitaji, ni heri uweze kuipatia nafsi iweze kuburudika, kwa sababu unazidi kuipatia nafsi kile ambacho inahitaji, wewe utazidi kusononeka kila siku.
Kweli?
Sasa unajua kwenye maisha yangu nahisi kuna kitu kinamisi sana.
Matatizo.
Na mtu ambaye nahisi ambaye anaweza akasababisha hiki kitu kiwepo ni wewe. Lisa,
Mbona unanizungusha zungusha, unazunguka? Nini shida?
yaani hapo ndo sijui nianzie wapi sasa. Lakini
Ongea.
Lisa, mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia Fei. Nakupenda sana ndugu yangu.
Lisa, mimi nakupenda more than hivyo ambavyo wewe unafikiria. Mimi nahitaji mpenzi wangu Lisa. Nahitaji niwe na wewe karibu.
Wewe. Mimi na wewe. Mimi yani na wewe.
Ndio.
Fei, wewe unaweza kunihudumia mimi? Eti yani mimi niwe na wewe. Kwa hiyo natoka hapa namwambia baba mwenzako mimi nimepata mchumba, anataka kunioa. Haya kamlete mwanangu. Fei twende. Baba mchumba mwenyewe. Wewe. Nakupeleka wapi? Eh? Wewe mwenyewe maisha yako magumu. Kujihudumia, kujilisha wewe mwenyewe, kujilisha shida. Au ndio unataka maisha yako yakae sawa kupitia kwangu mimi?
Kwani Lisa mimi sifai kuwa na wewe?
Naomba uende.
Sasa
Fei bwana, nenda bwana.
kwani mimi na nini?
Hebu nenda bwana.
Mimi na nini bwana? Kwani
Hebu nenda, mtu mwenyewe unanuka jasho. Nenda, nenda. Twende. Nenda. Aisha. Ya leo makubwa. Da? Tatizo gani?
mimi najaribu kueleza hisia zangu, anaweza kunielewa, lakini anashindwa kunielewa. Fanya mimi kama mtoto kwa nini? Lakini
Kafe.
Asha.
Nasikia sauti kama
Hapana. Mimi si mimi.
Tatizo ni nini?
Niko sawa tu ndugu wangu.
Niambie ukweli.
Nataka kujua nikwambie ukweli. Aka. Nadhani kila siku nakwambia. Hasa leo japo hata hujamuona lakini umesikia hata sauti yake, ukarimu wake. Umeamini kile ambacho mimi nakwambia kila siku, sio?
Kweli?
Lisa ni mzuri Sharon, Lisa ni mzuri.
Kweli eh? Kumbe sijakosea, nilimwambia wewe unaonekana mrembo.
Yeah, jamaa. Basi tena ndani nimekuletea kizuri sana.
Pombe na unipokea.
Vipi?
Safi.
Samida, nimechoka.
Nzuri za mkotoka.
Nimetoka na mshua. Yaani vipi lakini? Aisha, kuna watu wanaishi maisha magumu wewe. Nimetoka kina Fei. Kumbe Fei anaishi na mdogo wake wa kike. Tena binti mdogo tu kama wewe. Lakini haoni. Kipofu haoni kabisa. Hivi wewe chukulia kwa mfano sasa Fei ndio hivyo anaenda kwenye mizunguko yake ya kupata pesa. Yule binti anabaki pale. Just imagine anasikia njaa. Nani anamsaidia? Kuna watu wanaishi maisha magumu sana Aisha. Mshukuru Mungu una macho, una mikono na miguu. Ambia Mungu asante. Kuna watu hata kula yao ya shida Aisha. Unajua nimeumia. Nimeumia sana.
Maskini. Ila kitu kimoja. Unajua Lisa nini? Mimi nimegundua unampenda sana Fei. Ndio. Unampenda. Unampenda. Sema tu sijui kwa nini unakuwa hivi. Hebu jaribu kuipa nafsi yako uhuru wa kuchagua kitu unachokitaka.
Unajua Aisha unanijua sana kuliko hata huyu bosi wako. Yaani kweli mimi Fei nampenda. Ila sasa unajua juzi juzi hapa Fei alikuja nyumbani. Lakini sasa kuna vitu aliniambia mimi nilimjibu vibaya, nilimfokea, yaani sijui hata akiniona itakuwaje. Ila kikwazo kingine Fei anaweza akaelewa. Huyu bosi wako humu ndani atanielewa mimi. Si unamjua tena mzee.
Wewe cha msingi ongea naye tu. Mimi na hakika atakuelewa.
Na mimi pia atanielewa, Fei ana shida. Ila sasa tatizo huyu mzee.
Pita. Lisa. Safi. Safi, karibu.
Asante. Za hapa.
Salama. Vipi za huko?
Nzuri. Sharon yuko wapi?
Ya, ukimkuta nje hapo. Basi Isha unaendelea mimi kabisa itakuwa shaanza kuzunguka.
Hamna bwana.
Umeamua kunifanyia surprise leo.
Hamna. Nilikuja nikamkuta Sharon, nikamwachia maagizo, lakini nimeona kimya hujaja.
Aliniambia sema si nilikuwa sijisikii vizuri kwa nikashindwa kufika. Kwa nifike.
Nikajua utakuja kwa sababu niliacha maagizo, lakini kwa kuwa nimeona kimya, nikaona sina budi kuja mwenyewe.
Ila Lisa, mimi nikuombe tu msamaha. Unajua mimi nilijaribu kueleza hisia zangu jinsi gani nakupenda, lakini nikaona mwenzangu haukuwa tayari kuwa na mimi. Kwa hiyo nilikuwa natafuta siku nije nikuombe msamaha kwa kile kitendo ambacho nimekufanyia. Nisamehe sana.
Fei, labda nikuondoe hofu. Mwanadamu kumwambia mwanadamu mwenzake hisia zake sio dhambi na wala sio kosa, kwa sababu unakuwa umetoa kile kinyongo ambacho kipo kwenye moyo wako. Hakuna ulipokosea Feysal, uko sahihi.
Lisa, mimi kweli nilikuwa nakupenda sana sana, lakini nikaja nikakubaliana na matokeo kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu hatuendani.
Feysal, usipende kuweka matabaka, sawa? Usiweke tabaka baina ya mtu ambaye yani umetofautiana naye kiwango cha maisha, sio tabia nzuri. Fei, nisiendelee kutesa moyo wangu, nisiumize nafsi yangu, nisiliact kwamba sikupendi. Nakupenda pia Feysal.
Ndio.
Ulisema baadaye una mazungumzo na mimi. Karibu sana baba wa vijana.
Ni kweli. Shukuru sana baba. Ni kweli na mazungumzo na wewe, na hapa nimekuja kukuambia kuhusu ile swala ambalo niambia siku zile, nimekuja kukupa jibu zuri kabisa. Nimekubali kumuoa Lisa.
Maanake sikusikia vizuri masikio yangu. Hebu rudia kidogo.
Nimekubali kumuoa Lisa.
Safi kabisa. Steve, sikutegemea kama ungeongea hivi. Kwa hasira ulizotoka nazo siku ile hapa, leo mpaka umekaa. Marehemu rafiki yangu, roho yako Mungu aiweke pema. Umenisikia kilio changu. Mimi nashukuru na siamini kwa hayo. Nimekumbuka zamani sana. Lisa! Lisa! Wow! Safi kabisa, nimefurahi sana.
Ndio.
Kazi ni mamangu. Mama huyo. Karibu sana mama.
Safi, mambo Lisa. Safi, uko poa?
Lisa, katika siku ambazo nimefurahi haijawahi kutokea kama leo. Mnatuenzi sisi wazazi wenu. Lisa, nimekuita hapa kuhusu lile swala lenu la kuoana na Steve. Steve ameniletea jibu kwamba ya kutaka kuoana, wenzo amekubali. Unajua mama, ni neema sana hiyo. Mmetuenzi sisi wazazi.
Hivi wewe Steve, wewe una akili kweli?
Ndio. Niko vizuri na akili vizuri, na kwa nini unaniuliza hivi?
Mimi si sawa na dada yako Steve.
Sawa, lakini sio tumbo moja.
Lisa. Mambo yakisha kwenda mbele hayarudi nyuma.
Baba, mimi nina mtu wangu. Taenda kumtesa mtoto wa watu.
Huyo mtu wako mimi simtaki.
Na mimi usimtaki.
Sio hivyo. Wewe najua unakusumbua usichana. Nenda kakae, nenda kakae ujifikirie, siku nyingine nitakuuliza. Nenda kakae.
Yaani hata unipe nafasi ya kujifikiria mara mia.
Hapana mama.
Steve wewe.
Usimwonyeshe kidole. Unajua bwana Steve, wasichana. Yule msichana mimi nimemlea katika maadili. Sasa akikuona kama wewe namna hii, anakuwa na aibu fulani. Anajinamia namia, atakubali.
Sawa, lakini baba, kuna dalili kweli za kukubali Lisa?
Niachie mimi. Mimi nitakaa naye, nitaongea naye. Haya maswala jipange,
Sawa.
jikute kwamba tayari kikwazo ulikuwa wewe bwana.
Haina shida. Sina shida tena sasa hivi, sina shida.
Hakuna tabu. Steve, uko mikononi mwangu baba.
Naam. Nashukuru sana baba. Sitokata tamaa kwa kweli.
Nakuthamini na kujali sana. Kuanzia leo umejaa katika moyo wangu. Wewe nenda, niachie mimi.
Baba, nashukuru sana.
Nenda, nenda bwana.
Mimi nenda.
Ongera sana.
Asante baba.
Sawa sana. Basi. Lisa,
Abe baba.
hebu nipe utaratibu wako wa kuolewa na Steve.
Mimi siwezi kuolewa na Steve baba.
Hutaki kuolewa na Steve? Kwa nini? Kwa nini hutaki kuolewa na Steve?
Siwezi babangu.
Uwezi. Kwa hiyo kuna umuhimu gani wewe kuolewa na Steve wakati sisi ni usia mimi na marehemu rafiki yangu? Mnapinga usia wetu sisi wazazi wenu.
Mimi siwezi kuolewa na Steve baba. Mimi kuna mtu ambaye tayari nampenda na ndiye atakaye nioa, ila sio Steve.
Mimi simtaki huyo mtu. Huyo mtu unamtaka mimi simtaki hapa nyumbani kwangu. Sitaki hata kumsikia. Usiniletee maskini hapa. Usiniletee mtu wa ajabu ajabu katika nyumba yangu hapa. Mimi nafuata usia wa marehemu rafiki yangu. Lazima watoto mtekeleze. Anakufa ananisisitizia, siwezi kupinga hata mara moja.
Na Steve.
Utaolewa.
Yes, baba.
Utaolewa. Haya, angalia. Angalia, nini sasa? Nini unanifanyia hapo? Kitu gani unachofanya hapo? Lisa, kama hutaki kunisikiza mimi baba yako, tutafika pabaya. Tutafika pabaya. Nipe jibu moja. Ndio, hapana?
Hapana baba, mimi na ujauzito mtu mwingine.